Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Jeshi la Polisi Tanzania imetoa taarifa kwa vyombo vya habari na nikinukuu taarifa hii inaeleza kuwa tarehe 23 ya mwezi wa tano mwaka huu majira ya saa 1 na dakika 30 huko katika eneo la kwa Matias, wilaya ya Kibaha mkoani Pwani, Yasini Shabani mwenye umri wa miaka 45 ambaye ni dereva mkazi wa Mwanza anaendesha gari T555 DCZ basi kampuni ya Saratoga linalofanya safari zake mkoa wa Dar es Salaam na Kigoma alishambuliwa kwa kupigwa na askari wa jeshi la wananchi aitwaye CPL Emmanuel Peleka na kusababisha kushindwa kuendelea na safari. Mhanga alitibiwa katika hospitali ya rufaa ya Tumbi na kuruhusiwa. Chanzo cha tukio ni dereva wa gari la jeshi kujaribu kulipita basi la Saratoga na kuwekewa pingamizi ambalo lingeweza kusababisha ajali, hivyo kuleta taharuki iliyopelekea ugomvi baina yao. Jeshi la Polisi mkoa wa Pwani limeshachukua hatua za kisheria mara moja, ikiwa ni pamoja na kumhoji mtuhumiwa, lakini pia kupata maelezo ya mhanga. Jeshi la Polisi mkoa wa Pwani linatoa wito kwa madereva kutii sheria za usalama barabarani ili kuepusha taharuki za ajali zinazoweza kuleta madhara makubwa kwa jamii na taifa kwa ujumla. Ifahamike kwamba watu wote wako sawa mbele ya sheria na hakuna aliye juu ya sheria. Naitwa Nambawala. Kwa update zaidi ni kusihi sana mtazamaji kuendelea kutufuatilia zaidi kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii.